Wakati kila mtu atasimama kwa nafasi yake, kwa sababu sasa watu wanapigania nafasi. Kwa nini? Ni kwa sababu hawajaelewa, hawajaelewa. Musa anaambiwa na Mungu, njoo huku juu, njoo huku juu, ukae huku. Kuna maeneo ambayo unapaswa uwe huko, ukae huko. Na Musa akaanza kupewa vitu vya ajabu, anapewa information za ajabu. Chochote kisichojengwa katika msingi wa kiungu hakiwezi kudumu ama hakiwezi kushinda vita vya ulimwengu huu, kwa sababu lazima uwe na aspect ya kiungu ndani yako ndio uweze kushinda. We are living in a dark world. We are living in a very, very dark world. Tunaishi katika dunia ambayo no one cares. No one cares. Everyone is after what he thinks is right. And no one wants to be told anything. Our fathers in the Lord wametutangulia, wametuambia mambo mengi, wametufundisha mambo mengi, but we don't want to stay and humble ourselves under the anointing and under the grace of these people. Hatutaki kukaa chini. Sasa hii nchi inakuwa ngumu kwetu kwa sababu tunataka kuishi kwa haraka. Unapata wanadamu wanataka kuishi haraka, wafanikiwe kwa haraka, wafanye kila kitu haraka haraka, wawe na utajiri mwingi, alafu wanakufa kwa haraka. Ni kwa sababu vitu vimefanywa kwa haraka haraka. Umeenda sio kulingana na wakati au nyakati na majira ambayo Mungu amekuumba uishi kwayo. Wewe umeharakisha process ya maisha, na kwa hivyo, kwa sababu umeharakisha process, kuna vitu fulani katika realms of the spirit ama katika anga za rohoni umeanza kutamper na equilibrium ya mambo ya rohoni, na hapo sasa unapata maisha yako yanaanza kuwa shagalabagala. Una pesa lakini hauna amani. Una pesa lakini ni shida. Mauti iko nyumbani kwako, makaburi kila siku watu wanakufa. Ni kwa sababu umeenda kinyume na mipangilio na system ya Mungu. Na ndio watu kuitawala hii nchi lazima wawe na akili ya kiungu, number one. Lazima wawe na focus ya kiungu, number two. Lazima wawe na agenda ya Mungu, number three. Na lazima wawe na direction ya Mungu, number four. Mtu kuishi tu kulingana na mpango unakushinda wewe. Wewe ni kiumbe cha Mungu. Wewe umetoka kwa Mungu. Wewe nafsi yako na roho yako na kila kitu chako ni mali ya Mungu. Wewe ni ajenda ya Mungu hapa duniani, alafu unakosa kuishi kulingana na mipango ya Mungu. Are you okay? Unakosa kuishi kulingana na mpango wa Mungu, unakuwa mkatili, unakuwa mtu mwovu, unashiriki katika ushirikina, unaingia katika mambo ya kichawi, unakuwa mganga, unakuwa Freemason kwa sababu ya tamaa, alafu unakufa haraka, unamaliza familia yako kwa muda mfupi, unashindwa kuitawala nchi. Nchi inatawaliwa na inatawaliwa kwa akili za kiungu. Kuna misingi ambayo iliumbwa hii nchi, misingi hii nchi imeumbwa hii ikae katika namna fulani, na usipokaa katika namna vile nchi inavyotaka, uende kinyume na mipangilio au system za kiungu, unapata kuna something inakuwa distorted, kuna kitu kinaharibika katika maisha yako, alafu sasa unapoteza muda mwingi. A lot of time is wasted because hujaingia katika process ya Mungu, hujaingia katika mipango ya Mungu, wewe unaenda kwa njia za mlango wa 4 mstari wa 16. Kain akatoka mbele za uso wa Bwana akakaa katika nchi ya Nod mbele ya Eden. Kain akatoka mbele za uso wa Bwana, alitoka. Kain alitoka. Kuna kitu kilikuwa kinatendeka katika maisha ya Kain. Kain anaulizwa na Mungu, ndugu yako yuko wapi? Anamjibu Mungu kana kwamba ni mtu na jirani yake, yaani anakosa kupata ufahamu. Kuna kitu kilitendeka katika maisha ya Kain. Kain hakuwa tu mtu wa kawaida, ni kizazi kile, ni kizazi kimetokana na maagano na maelewano fulani yaliyofanyika. Kuna vitu ambavyo ukifanya wewe hapa duniani vinakuwa ni kama agano lako. Sasa unapata watoto wako pia wanaishi kulingana na vile ambavyo wewe uliishi. Unapata ni kama ni mfereji wa maji machafu ambao unatiririka katika ukoo wako, na wewe unashindwa kuelewa what exactly happened to me, what exactly happened to your life. Listen to me. Katika kitabu cha Mwanzo 18 mstari wa 20, maandiko yanasema, basi wale watu wakatoka huko wakaelekea Sodom, lakini Ibrahim akali alisimama mbele za Bwana. Akali akisimama mbele za Bwana. Yeye alisimama mbele. Where are you standing? Ni wapi umesimama?
Ni wapi umesimama? Mwanzo wewe kutaka kujua mafanikio yako katika nchi, lazima ujue ni wapi umesimama na umesimama kwa mipangilio gani, ama umejengwa kwa misingi gani, kwa sababu people don't just go outside there and become successful. Watu hawawezi kutoka tu huko wakakuwa successful. Kuna is something they understand, kuna siri wanajua. It's not exactly naweza sema ni elimu yako inakupatia mafanikio. Yes, elimu ni nzuri, elimu ni njema, tena elimu ni ya busara na ni kitu cha chema sana kwa kila mmoja, lakini elimu haikuhakikishia kwamba utafanikiwa. Kufanikiwa kwako wewe ni uwe katika mipangilio, jua ni nini kinafanyika, what exactly is happening to your life. Hawa watu ambao walitembea na Mungu walijua misingi ya nchi, they understood the systems of the earth, they understood. Hawa watu walijua kulikuwa na kiangazi, kulikuwa na kiangazi, kulikuwa na ukame, watu wanakufa wakati wa Yusufu. Alafu tunaambiwa Yakobo akawaambia watoto wake, pelekeni, and they gave the best fruits, wakapeleka yani matunda yale ndio mazuri kabisa, yamekuwa vizuri, wakayapeleka. Hawa watu ni nini walichokielewa ambacho watu wengine sahii hawaelewi? Because it's something that has to be taught. It is a system of the kingdom. Ni kitu ambacho ni cha ufalme wa Mungu, ni kitu ambacho ni cha sisi wana wa Mungu, tukaweze kusimama katika nafasi zetu. Tusimame. Hii nchi kuitawala inatawaliwa katika misingi ya kiungu. Matukio yanayofanyika wakati kunakuwa na kinyang'anyiro cha kiti ama cha utawala katika nchi, kuna vitu hutendeka, vitu hutendeka sawasawa tu na kama mtoto anavyoingia hapa duniani, anaingia kwa tumbo la mamake, anazaliwa, lakini kuna vitu vingi vinafanyika wakati yule mtoto anazaliwa. Number one, kuna kuwaga na vita vikali baina ya mama na ulimwengu wa rohoni, kwa sababu kuna mtu kila wakati mtu anaingia hapa duniani huwa kuna uwepo wa hali ya juu, kuna nguvu ambazo si za kawaida, maana yule ni mtu mwanadamu. Kuna roho ya Mungu imeingizwa hapa duniani na kuna ajenda ambayo imebebwa katika maisha ya yule mtoto. Yule mtoto ni mmoja wa wale watakaoitawala nchi, na ndiposa kunakuwa na vita vikali katika maisha yake. And that is why we need to come to an understanding that it is only in the realms of the spirit where we can manifest the physical realm into our advantage. Kwa sababu gani? Mwanadamu yeye mwenyewe ni kiumbe wa rohoni. Number one, wewe ni kiumbe wa rohoni, umetoka rohoni. Wewe ni pumzi, pumzi inatoka ndani. Mungu alitoa kitu ndani yake, akakipumua, akakitoa, akakipuliza, akakiingiza ndani yako. Kilitoka ndani. Kuna tofauti ya kuumbwa, kutengenezwa na kupuliziwa kitu. Ukipuliziwa kitu kinatoka ndani. Kuna kitu kilitoka ndani yake kikakuingia ukaishi. My God, you are very special. Wewe ni mtu wa ajabu, wewe ni mtu wa baraka sana. Kama kitu kinatoka ndani ya muumba wako kinawekwa ndani yako, wewe ni mtu wa muhimu sana. Wewe ni mtu wa muhimu sana, na ndiyo maana kuitawala nchi lazima uwe unajua misingi fulani ya rohoni, lazima uwe unajua mbinu fulani za kuweza kuoperate katika hii dunia. Hii dunia imejengwa ama imeumbwa kwa misingi fulani, misingi fulani. Mwanadamu anaishi katika udongo, yeye mwenyewe ametoka kwa udongo. Kwa hivyo lazima uelewe ni nini ambacho huwa kinatendeka mpaka mtu anafanikiwa. Huwa ni nini? Ni nini? Je, huwa ni ukoo wake? Ni ukoo wake unamfanya afanikiwe? Labda ametoka kwa ukoo wa wasomi. Je, ni ukoo wake? Ama ametoka kwa ukoo wa madaktari? Je, ni ukoo? Ni ukoo unamfanya mtu? Na kama ni ukoo, babu yako alikuwa tajiri wa matajiri na wale wote huko juu walikuwa matajiri. Mbona sasa inakuwa nyinyi munaanza kung'ang'ana na unashindwa kuelewa kwa nini unang'ang'ana? It is something that you fail to understand, kwa sababu ukitafuta solution unashindwa kupata, maana wazazi wako wote walikuwa matajiri, wewe unang'ang'ana. What exactly has happened? Ama kulikuwa na uwepo fulani kwa familia kwamba hawa wanafanikiwa tu kila siku, alafu ghafla watu wamerudishwa chini, watu wamekuwa ni watu wa kuombaomba, wamekuwa ni watu wa kung'ang'ana kimaisha. Umeenda nchi ya ng'ambo, umeenda Saudi Arabia, umeenda Qatar, umeenda kutafuta kazi, umeona ni sehemu ya mafanikio. Ukifika kule unachukuliwa, unawekwa kwa friji, mtu wa watu.
Umetoka nchi yako, umeenda Qatar, umeenda Saudi Arabia, unawekwa kwa friji, unawekwa kama nyama, unachukuliwa, unatupwa ndani ya shimo, unachukuliwa, unawekwa ndani ya kabati, unashindwa ni nini kinachofanyika, mbona inakuwa namna hii? Kila nikitafuta kazi napewa kazi za kuteseka teseka, napewa kazi za kunihangaisha, ni kazi ambazo sitaridhika na ng'ang'ana. Kwa nini? What has happened to you? It is coming to an end in the mighty name of Jesus. That says the Lord. It is coming to an end. And this is the end of it. The problem that you are facing. Hiyo kitu ambacho kinakukamata wewe usiweze kumanifest potential yako katika nchi. We come against that power. Come against that power. Come against that power in the mighty name of Jesus. I decree healing upon your body and in your spirit. Mungu akubariki, akutie nguvu. Mungu akutoe katika mashimo ya kichawi, akutoe katika mikono ya wanyang'anyi. Mungu akutoe katika mikono ya watesi wako katika jina la Yesu. Neema ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja na wewe, watoto wako wafanikiwe, nyumba yako ikawe ya furaha, ndoa yako ikaunganike, ikawe ni ya baraka. Kuanzia sasa, silaha zinazotupwa katika ndoa yako tunazisambaratisha in the name of Jesus. We dismantle every satanic dimension in your life. We come against diabolical programs in the name of Jesus. We come against satanic intuitions in your life, satanic manifestations, satanic meetings, organizations that are manifesting in your family. Let come against it in the name of Jesus. I dismantle the yoke of slavery. I dismantle the yoke of frustration and depression, oppositions in your life, any negative aspect that comes to taint your image, we come against it in the name of Jesus. We set you free from that captivity. Tunakutoa kutoka kwa misingi ya kichawi, misingi ya tabu na shida. Tunakutoa kutoka kwa udongo wa laana, tunakupanda katika udongo wa mafanikio in the name of Jesus. Ubarikiwe, ubarikiwe. Baraka ya Mungu lazima iwe hemani mwako. Tunataka kuingia katika kufungua visima, kufungua visima, visima, kufungua visima. Kisima ni sehemu ambayo imechimbwa katika nchi, ambayo imetoboa nchi na kuna maji yanatoka. Sasa watu hutumia yale maji kwa mambo fulani, ama kunywa, kupeana mimea, ama kupeana wanyama, ama pia kujenga. Yale maji inategemea ni maji ya kisima yale, ni maji ya chumvi ama ni maji masafi. Na kila kisima kinajengwa kwa mipangilio yake. Kwa hivyo tunakwenda kusoma zaidi kuhusu kufungua visima. Kwa nini Abraham alikuwa anachimba visima, na kwa nini mtoto wake Isaka akaanza kupingwa kwa sababu ya vile visima na akaanza kuvizibua vile visima? Kwa nini Yesu alipokuwa anasikia kiu alienda katika kisima cha Yakobo, akaenda kutaka maji katika kisima cha Yakobo? My God, this is powerful. Yaani tunakwenda kuzama katika dimension ya revelations ambazo tunaingia ndani tuweze kuelewa ni mbinu ipi ambayo Mwenyezi Mungu anaitumia siku ya leo ili kuwasiliana na sisi. Na mbinu zenyewe ni mbinu za maombi, kumtafuta Mungu katika roho na kweli, kuishi katika haki, kuwapenda wenzako, kuwa na upendo, kusoma Biblia kwa wingi, kufunga na kuomba. Nisikilize kwa makini. What did not work for you last year will work for you this year. Kile kitu ambacho walikuzuilia last year, this year you are going to gain it double portion. God has already shown you that he can do things much greater than the understanding of man. Kuna kitu ambacho kinakwenda kutendeka kwa maisha yako. Success is your portion. I release a blessing upon you, child of God, a blessing upon your life, a blessing upon your children, a blessing upon your generation, a blessing upon the work of their hands. That whatever you touch prospers in Jesus' mighty name. Whatever you handle manifests with greatness and it is appreciated in Jesus' mighty name. The Lord bless you, the Lord keep you in Jesus' mighty name.